Tukianza ni kwa Rais William Ruto amesema juhudi za serikali zinazolenga kupunguza gharama ya juu ya maisha zimeanza kuzaa matunda. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili eneo la Karen jijini Nairobi, Rais amesema kupitia mtindo mpya wa uwekaji akiba kupitia mchango ulioimarishwa wa hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni utapunguza mikopo ya nje inayofanyiwa ama na serikali ambayo imechangia kudorora kwa uchumi.
Rais William Ruto alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Faith Evangelistic Ministry eneo la Karen, kaunti ya Nairobi, na ni hapa ambapo alitoa tathmini ya nchi kuhusiana na hali ya uchumi na juhudi zilizowekwa na serikali katika kupunguza gharama ya juu ya maisha.
Why are you pushing this housing agenda? What is these houses? Who told you we need a house? We all have houses. What is this? Good people, I have said it before, I will say it again in church. It wasn't so much about the houses. It was so much about the jobs for the young people of Kenya. We have never had a comprehensive program, deliberate, intentional, to create opportunities for the young people of Kenya to have a job, to have an income.
Rais alibainisha kuwa nchi imeweza kuweka akiba ya shilingi bilioni 350 katika kipindi cha miaka 60 iliyopita kupitia hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF, na kuwa ipo haja ya kuongeza kiasi hicho mara mbili katika kipindi cha miaka 4 ijayo. Rais akisema hatua hii itasaidia kupunguza mikopo ambayo imesababisha uchumi wa nchi kudorora.
Part of the challenge we have of borrowing is because we do not have savings. Therefore, we go to borrow from others who have saved. The money we saved in NSSF, and Raymond would know, is about 350 billion shillings in the last 60 years. But because of the new formula that we have agreed and we have begun implementing the last 4 months, we are going to double that money, the 350 billion. We are going to double that money in 4 short years.
Kiongozi wa taifa alielezea mipango ya kusaidia kilimo ikiwa ni pamoja na kupata mbolea ya bei nafuu na kuimarisha unyunyuziaji wa mashamba ya kilimo, mkakati ambao utapunguza uagizaji wa chakula kutoka nje.
And this year, our farmers have grown beyond what they did last year, 200,000 acres of land to produce food. We want to thank God for our farmers. We want to really thank God for our farmers. They are doing a phenomenal job, and we will support them.
Gichuki Wachira, Darubini.